Au ndiposa wakaweze kufuata sheria ya kukimbia. Hakuna mchezo ambao hauna sheria. Kwa hivyo hata katika kiroho kuna sheria. Katika mbio za kiroho kuna sheria za kufuata. Hatuwezi ingia tu katika kiroho hivi hivi. Hatuwezi ingia tu kiroho bila kujitayarisha. Lazima tujiweke sawa sawa ndiposa tuweze kukimbia mbio hizo za kiroho. Na najua wakati ambapo nitamaliza somo hili utaweza kujua ni yupi ambaye ni mkimbizi aliye bora au mwanariadha aliye bora. Mwanariadha aliye bora, tunataka kujibu swali hilo, anastahili kuwa na nini au anastahili kujua nini? Kwa hivyo tuanze hapo. Kama wewe mwanariadha, ni nini ambacho unastahili kujua? Sasa tunasema sisi tuko mbioni na tuko katika mbio za kiroho. Kwa hivyo wewe ambaye upo katika mbio za kiroho, ni nini ambacho unastahili kuwa nacho? Jambo la kwanza, wewe ambaye uliye katika mbio za kiroho, you need endurance and perseverance. Endurance ni kuvumilia na kujikaza. Kuweza kujikaza, wewe ni mwanariadha bora. Na kuna wengine ambao hata huwa anashindwa tu kwa laini pale. Katika riadha unashindwa tu hapo kwa laini. Kuna mwingine ameingiza mguu hivi, kuna mwingine ameshaweka kichwa, kuna mwingine ameweka mkono mbele. Kwa hivyo inalingana na vile ambavyo utaingia. Kwa hivyo katika ushindi wa mbio inalingana na vile ambavyo unaingia na inalingana na vile ambavyo umejikaza, vile ambavyo umejitolea. Kwa hivyo katika kiroho kuna mambo tofauti ambayo yanatuandama katika mbio hizi za kiroho. Kuna mambo ambayo tunapitia. Kuna matatizo kama vile magonjwa, kuna vitu ambavyo vinatuandama. Wengi wetu ni wanafamilia hapa. Kuna mambo ambayo yanatuvuruga. Lakini katika kiroho lazima tujitolee na lazima tuweze kuwa wavumilivu. Lazima tuwe watu ambao wanavumilia. Lazima tuweze kujua kwamba tuko mbioni. Kama hatuwezi tambua kwamba tuko mbioni, tunaweza kushindwa katikati ya mbio. Kama hatuwezi tambua kwamba tuko mbioni na tunastahili kuwa na hili, tutaweza kushindwa pale katikati. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mkristo anastahili kuwa nalo ni kuweza kuwa na uvumilivu na kuweza kujikaza. Endurance means the race requires endurance and perseverance to reach the goal. So for you to reach the goal, you need perseverance and endurance. Unahitaji kuwa na uvumilivu na kujikaza. Huenda hata watu wakakuongea wakakuonea vibaya. Kuna watu ambao hawajafurahia ni kwa nini umeokoka. Hilo unastahili kujua pia. Kuna watu ambao hawafurahii ni kwa nini unakuja katika kanisa hili. Kwa hivyo katika mbio za kiroho unastahili kujua kwamba jambo la muhimu ni kuweza kuvumilia. Hakuna mtu ambaye anashinda mbio bila kuvumilia. Hakuna mtu ambaye anashinda mbio bila kujikaza. Ushindi wa mbio unategemea kujikaza. Ushindi wa mbio unategemea kuvumilia. Kwa hivyo Mkristo wa leo nataka nikuambie kwamba iwapo utajikaza na uweze kuvumilia na uweze kuwa na uvumilivu katika kila jambo, basi utaweza kushinda mbio za kiroho. Lakini wale ambao watashindwa kuvumilia, ndio maana unaona tulianza wengi, tunaweza kuwa tulianza wengi, lakini katika hapa katikati watu si wamepotea. Wanataka kusema wewe mwenye ulipata wokovu naye, wote wako katika wokovu, wote hawapo katika wokovu. Kwa hivyo inamaanisha wewe kufikia wakati huu umekuwa mvumilivu. Kwa hivyo nakuhimiza uendelee kuvumilia katika njia hiyo, uendelee kujikaza, uendelee kujikaza, uendelee kuomba. Kama ulikuwa unaomba, endelea kuomba, usiwache maombi. Kama ulikuwa unafunga, usiwache kufunga. Kama ulikuwa unatoa sadaka, endelea kutoa, na hivyo utaweza kushinda mbio. Lakini ukichoka, basi mbio zitakushinda pale katikati. Jambo la pili ambalo mwanariadha anastahili kuwa nalo wa kiroho, unastahili kuwa na nidhamu.
You need discipline. You cannot win a race without discipline. Discipline is everything. Kila pahali. Pale kwenye mbio huwa kunawekwa ile laini, the start line, ile laini ya kwanza. Huwa washindani wanasimama nyuma ya hiyo line. Ukisimama mbele ya hiyo line, hata uweke mikono mbele ya hiyo line, you are disqualified. Kwa hivyo kuna wengine hapa pia they are already disqualified from the kingdom of God because they lack discipline. Unastahili kuwa na nidhamu katika kiroho, unastahili kuwa na nidhamu. Usitolewe kwenye laini. Hao ndio Mungu anasema kwamba utakuwa umetenda kazi, unasema kwamba ulitenda kazi, lakini unapofika pale anakuambia mimi sikutambui. Kwa hivyo discipline au nidhamu ni kitu cha maana kwa yule ambaye ni mwanariadha. Kwa hivyo nidhamu katika neno lake, nidhamu kwa watu, kwa wale ambao ameweka hapa mbele. Unajua Mungu mwenyewe hawezi onekana hapa. Tunaona hawa ndio tunaona na tunajua kwamba Mungu yuko hapa. Hata Wanaisraeli Mungu alikuwa anawatumia na alikuwa anatumia kupitia kwa Musa. Kwa hivyo hatutarajii kwamba tumuone Mungu na macho yetu hivi ndio tutambue kwamba Mungu yupo. Wale ambao ameweka mbele zetu kama wawakilishi, hao ndio wana represent Mungu na hao ndio wanawakilisha Mungu. Kwa hivyo kama hauna nidhamu kwa wale, kama haufuati yale ambao wanakuongoza, kama haufuati sheria ambazo wanaweka, inamaanisha kwamba wewe umekosa nidhamu katika mbio hizi za kiroho, na huenda ukatolewa katika mbio hizi. Wakati ambapo utasema kwamba nimejitayarisha katika mbio hizi, wakati ambapo utasema kwamba nimejiweka sawa sawa, mimi niko tayari kukimbia, lakini hauna nidhamu, utatolewa kwenye laini ya kukimbia na hapo utakuwa umepoteza. Kwa hivyo nataka nikuhimize Mkristo, ukitaka kuwa Mkristo mzuri, ukitaka kukimbia mbio hizi za kiroho, lazima uwe na nidhamu. Lazima uwe na nidhamu kwa neno la Mungu, lazima uwe na nidhamu kwa watumishi wa Mungu, lazima uwe na nidhamu kwa mipango yote ya kanisa. Hapo ndipo Mungu ataweza kukuongoza na hapo ndipo Mungu ataweza kukuweka kama yule mkimbiaji aliye sawasawa. Jambo la tatu ambalo unastahili kujua kama wewe mkimbiaji, unastahili kujua kwamba kuna tuzo. Kwa hivyo unapokimbia ujue kwamba kuna tuzo. Don't just run aimlessly. Kuna watu ambao wanakimbia tu bila nia. Kwa hivyo hata katika kiroho hapa ndani kuna wale ambao wanakimbia bila nia. Kuna watu ambao wamekuja ni kwa sababu mama fulani amekuja. Kuna yule ambaye amekuja ni kwa sababu ndugu yake yuko hapa. Kuna wale ambao wako hapa kwa sababu labda wazazi wao wako hapa. Lakini mimi nataka nikuambie kwamba wewe ulipoingia katika Kristo au Kristo, unastahili kuelewa kwamba kuna tuzo pale mbele, na tuzo haipewi, tuzo moja haipewi watu wawili, tuzo moja inapewa mtu mmoja. Kwa hivyo tuzo, tumesema kuna tuzo tatu katika mbio. Kuna dhahabu, kuna shaba na kuna fedha. Kwa hivyo wewe kufikia saa hizi, Mungu akisema kwamba ni tuzo, utapewa tuzo lipi? Wewe utapewa dhahabu, utapewa shaba ama utapewa fedha. Lakini tuzo hizo zitalingana na vile ambavyo utakuwa umekimbia, mwendo ambao utakuwa. Kuna wale wakimbiaji wa masafa marefu, kuna wale ambao wanakimbia mbio fupi. Kwa hivyo wewe utakimbia mbio gani? Kwa hivyo tuzo utapewa kulingana na vile ambavyo utakuwa umekimbia. Pia jambo la nne ambalo Mkristo anastahili kuwa nalo, kukimbia ili kushinda, running to win. You are supposed to run to win. We are not here to just to run. We are here to run so that we win. Tuko hapa tukakimbia ili tukashinde. Kama umekuja hapa tu kukimbia pasipo kushinda, basi samahani, uko mahali ambapo hapastahili. Unastahili ukiwa hapa, kama umekubali kuingia katika mbio za kiroho, unastahili kujua kwamba unakimbia ili ukashinde.
Hakuna mtu ambaye anakimbia ili akashindwe. Kuna mtu ambaye anaenda kwa mashindano ashindwe? Hakuna mtu ambaye anaenda katika mashindano ashindwe. Kila mmoja ambaye anaingia katika mashindano anaingia ili akaweze kushinda. Kwa hivyo wewe kama Mkristo, siku ya leo nataka nikuelimishe kwamba unastahili kukimbia ili ukaweze kushinda. Ukimbie na lengo la kushinda, uweze kung'ang'ana katika kiroho ili ukashinde.
Yes.
Na unashinda nini? Utashinda majaribu.
Mm.
Wakati wa mwisho ambapo Mungu atashuka sasa, Yesu atashuka kuchukua wale ambao wameshinda au wale ambao wameng'ang'ana kiroho, atakuchukua wewe.
Yes. Amen.
Usikuwe umekimbia mwendo huu, umekimbia mbio refu, umekimbia mbio za masafa marefu, lakini Yesu akija kuchukua watu wake unawachwa kando, hautakuwa umeshinda.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Kwa hivyo nataka nikuhimize siku ya leo, wakati ambapo umeingia katika mbio za kiroho, lazima ujitolee kushinda, lazima ujitolee, ujiweke kushinda.
Yes. Yes. Yes.
Usiwe mtu wa kushindwa katika kiroho, usiwe mtu wa kushindwa.
Amen.
Na utashinda kwa njia gani?
Yes.
Utashinda kwa njia ya maombi, utashinda kwa njia ya kufunga, utashinda kwa njia ya kutoa.
Amen. Yes.
Lazima ugharamike kushinda, lazima ugharamike. Nimeanza kukuambia kwamba hawa washindani au hawa wanariadha lazima wanajitolea kufanya mazoezi, lazima wanajitolea ili wakaweze kushindana.
Yes. Amen.
Kwa hivyo sisi tuko katika mbio za kiroho, tutashinda vipi?
Amen. Yes. Yes.
Lazima tuelewe kwamba tunastahili kukimbia ili tukashinde.
Amen.
Tunastahili kujua kwamba tunakimbia ili tukaweze kuwa washindi.
Yes.
Hatukimbii ili tukashindwe.
Amen.
Hatukimbii ili tukashindwe na watu wa mataifa.
Yes.
Usiwe unakuja kanisani kila siku, lakini inapofika siku ya mwisho, yule ambaye wa mataifa ulikuwa unasema yeye ni mlevi, yeye ndiye anachukuliwa, yeye ndiye anapewa dhahabu.
Yes. Yes. Mm. Amen. Yes.
Wewe hata hauna. Unajua kuna wengine watakimbia na hawana tuzo lolote.
Amen.
Tuzo ni tatu. Wewe utakimbia na hauna tuzo lolote.
Yes.
Kwa hivyo siku ya leo lazima uelewe kwamba unapokimbia lazima ukimbie kushinda.
Amen.
Hatukimbii kushindwa.
Yes.
Katika mbio za kiroho tunakimbia ili tushinde.
Amen.
Katika mbio za kiroho tunakimbia ili tukapate uokovu.
Yes.
Tunakimbia ili tukapate ufalme wa mbinguni.
Amen.
Mwisho wa siku tupate kurithi ufalme wa mbinguni.
Yes.
Kama tunakimbia, kama wewe unakimbia aimlessly, then nakwambia tafadhali hata uache huu wokovu. Ni heri kama unabahatisha, nenda tu, unaweza acha wokovu. Ndio maana ukiona wale ambao wanakimbia huwa anachagua wale ambao wanajiweza.
Yes.
Hata Kenya inapopeleka, kuna mashindano ya Olympic huwa inafanyika kule nje, haifanyiki hapa Kenya. Hawezi chukua mtu yoyote, wanachukua mtu ambaye amejiandaa, wanachukua mtu ambaye ako ready.
Yes.
Kwa hivyo nataka nikuulize swali, wewe uko tayari katika mbio hizi?
Amen.
Wewe uko tayari katika mapambano haya? Wewe uko tayari katika mapambano ya kiroho kama vile wanariadha ambavyo wamejipanga ili wakaweze kushindana?
Mm.
Je, wewe uko tayari katika mapambano haya? Kwa sababu haya ni mapambano katika kiroho, haya ni mapambano.
Amen. Yes.
Hakuna kitu ambacho tunafanya bila kupambana.
Mm.
Katika kiroho kuna mapambano.
Amen.
Hata Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya kimwili bali ni vya tunapigana vita vya kiroho. Kwa hivyo lazima tuwe tayari katika vita vya kiroho. Lazima tuwe tayari katika mashindano ya kiroho.
Yes.
Lazima tuwe tayari katika mbio hizi za kiroho.
Amen.
Na tutakuwa tayari kwa kujua kwamba tunakimbia ili tukashinde.
Yes.
Tutakuwa tayari kwa kujua kwamba tunakimbia ili tusishindwe.
Amen.
Jambo la tano ambalo unastahili kujua ni kwamba katika mbio we have opponents. Haukimbii peke yako. Ndio maana hauko hapa peke yako katika kanisa. Ama wewe umejipata, hakuna mtu ambaye amejipata hapa peke yake. Na katika wokovu hakuna mtu ambaye amejikuta peke yake. Ndio maana tuko hapa wengi.
Yes.
Kwa hivyo Leo nataka nikuambie kwamba yule ambaye uko naye katika uokovu, that one is not your opponent.
Yes.
Unastahili kujua huyo si opponent. Kwa Kiswahili nini, Mr. Dickson? Mpinzani, wapinzani. Kwa hivyo huyo si mpinzani wako. Nataka nikuelimishe hapa. The real opponent in this context are not Christian, but the world, the flesh and the devil.
Yes. Mm. Amen.
Hao ndio wapinzani wako. Kwa hivyo mbona unang'ang'ana na mwenzako katika mbio hizi?
Yes. Mm.
Unang'ang'ana na mwenzako kwa nini? Badala ung'ang'ane na shetani, wewe unang'ang'ana na mwenzako. Badala ung'ang'ane na kuacha dhambi, unang'ang'ana na mwenzako.
Yes.
Hautashinda mbio, hauwezi shinda mbio.
Amen.
Wewe unakimbia ukiangalia jirani, hautashindwa.
Yes.
Usikimbie ukiangalia jirani, kimbia ukiangalia mbele.
Mm. Amen.
Hakuna vile utakimbia ukiangalia nyuma na uweze kushinda mbio.
Amen.
Nataka uniambie yule mtu ambaye amekimbia akitazama wale wapinzani wake akashinda mbio.
Yes.
Hakuna siku ambayo utashinda mbio ukiangalia mpinzani wako ambaye umeketi na yeye.
Yes.
Na mpinzani wako katika kiroho si mwanadamu mwenzako.
Amen.
Mpinzani wako si yule ambaye unashiriki na yeye, bali mpinzani wako ni wewe mwenyewe.
Yes. Amen.
Mpinzani wako ni wewe ambao umekubali, umekataa Kristo.
Yes.
Mpinzani wako ni wewe ambaye umekataa mahubiri.
Amen.
Mpinzani wako ni wewe ambaye umekataa kwenda katika ibada.
Yes.
Mpinzani wako ni wewe ambaye umekataa mambo ya kiroho. Kwa hivyo ujue usiku ya leo, Mama Grace huyu si mpinzani wako.
Amen.
Katika kiroho huyo si mpinzani wako.
Amen.
Nyote mko mbioni.
Yes.
Yeye pia anakimbia mbio zake.
Amen.
Yeye pia anataka afike.
Yes.
Pia yeye anatarajia ile zawadi.
Amen.
Kwa hivyo pia wewe ng'ang'ania ile zawadi.
Amen.
Usishughulikane na huyu.
Yes.
Usiangalie anafanya nini. Mimi kitu ambacho najua katika kukimbia, hata wale ambao ni washindi wa kila mara huwa wanakimbia wakiangalia hii.
Mm.
Wanaangalia saa. Hiyo ndio huwa wanaangalia. Hao ndio wapinzani wao. Anakimbia akiangalia saa.
Amen.
Wewe badala ya kukimbia ukiangalia maombi, unakimbia ukiangalia masengenyo.
Yes. Yes.
Badala ya kukimbia ukiangalia kufunga, unakimbia ukiangalia vikao vya watu wa Mbeya.
Yes.
Kwa hivyo nataka nikueleze siku ya leo, acha kuangalia mwenzako.
Yes. Yes. Yes.
Katika mbio hizi usitazame mwenzako.
Yes.
Katika mbio hizi usitazame jirani.
Yes.
Katika mbio hizi usitazame yule mama mkwe wako.
Yes.
Katika mbio hizi usitazame yule yoyote.
Yes.
Tazama mbele na utafika.
Yes.
Tazama mbele na utashinda.
Yes.
Tazama mbele na utapewa zawadi ya dhahabu.
Amen.
Zawadi ya dhahabu ni kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Zawadi ya dhahabu ni kwenda na Yesu Kristo.
Amen.
Atakaporudi atakuchukua.
Yes.
Asirudi alafu akuache.
Amen.
Achukue yule ambaye ulikuwa unasema ni mlevi.
Amen.
Achukue yule ambaye ulikuwa unasema ni muongo.
Yes.
Achukue yule ambaye ulikuwa unasema haendi kanisani.
Amen.
Yeye alikuwa anazingatia kuangalia mbele.
Yes.
Ingawa ulimuona haendi kanisani, lakini alikuwa anaangazia mbele.
Mm.
Kwa hivyo jambo la muhimu ni kuangazia mbele.
Amen. Yes.
Wewe ambaye umekubali mbio za kiroho ni kuangaza mbele, ni kuangaza mbele, kutazama mbele, kuona mbele.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Ndio mwisho wa mbio ukaweze kushinda.
Amen.
Ndio mwisho wa mbio ukapate zawadi.
Amen.
Ndio mwisho wa mbio ukapewe dhahabu.
Amen.
Pasipo kufanya hivyo hautapata zawadi.
Amen.
Pasipo kufanya hivyo utaweza kuwa tu mkimbiaji. Utaweza kuwa tu yule ambaye amekimbia.
Yes.
Utakuwa tu yule ambaye amekimbia. Utakuwa tu mwenye amekuwa kwa mashindano. Yaani katika mbio kuna washindani wengi. Kwa hivyo wewe utakuwa yule ambaye tu ameshindana.
Yes.
Hauna zawadi yoyote. Ulikuwa mama kanisa lakini hauna zawadi.
Yes.
Sasa mama kanisa ulikusaidia na nini?
Mm.
Ulikuwa mzee kanisa, hauna zawadi ya uzee kanisa. Ng'ang'ania hiyo zawadi ya uzee kanisa. Ng'ang'ania hiyo zawadi ya mama kanisa. Wacha kuangalia wengine, wacha kuangalia unaokimbia nao.
Yes.
Wewe ndio Mpinzani wa kwako, wewe mwenyewe ndio mpinzani wa kwako.
Amen. Yes.
Tazama shetani anafanya vitu gani.
Yes.
Tazama mambo ambayo yanakurudisha nyuma.
Mm.
Tazama vitu ambavyo vinakurudisha nyuma ili ukaweze kumrudia Kristo.
Yes. Amen.
Kama umetenda dhambi, mrudie Kristo.
Yes.
Wacha kutazama wale ambao wanazungumza nyuma yako, wacha kutazama wale ambao wanakimbia nyuma yako.
Yes.
Wewe tazama Yesu Kristo na utaweza kushinda.
Amen. Amen.
Tazama Yesu Kristo na utaweza kupokea zawadi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakimbia tukashinde, hatukimbii ili tukashindwe, na tutashinda tukitambua wapinzani wetu.
Amen.
Tutashinda tukitambua njia za wapinzani wetu. Unajua vile unakimbia hivyo, wewe ukiangalia nyuma, yeye naye ameangalia mbele, basi hapo ndiye atakupita na hapo ndio utashindwa.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wachana na yule ambaye anakimbia nyuma yako, tazama mbele na utaweza kushinda.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo nataka tuangalie kitabu cha Hebrews chapter 12, Waibrania 12, Waibrania 12 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hapo ndipo nilikuwa nazungumzia kwamba tuweke kando mizigo. Hakuna mtu ambaye anakimbia akiwa amebeba. Wewe umewahi mtu akikimbia amebeba vitu kwa mgongo? Hakuna mtu ambaye anakimbia amebeba vitu kwa mgongo.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anakimbia amebeba vitu kwa kichwa.
Amen.
Unakimbia ukiwa free.
Yes.
Unakimbia ukiwa free.
Amen.
Kama ni masengenyo yamekutawala unatoa.
Yes.
Kama ni vita vimekutawala unatoa.
Amen.
Kama ni mambo ya usini imekutawala unatoa, ili ukaweze kuwa mkimbiaji bora.
Amen. Yes.
Hakuna siku ambayo utashinda ukiwa umebeba mizigo.
Yes.
Kama umembeba mwenzako muachilie.
Amen.
Kama umebeba wenzako kwa kifua waachilie, na utaweza kushinda mbio.
Amen. Yes.
Tumezungukwa na mashahidi.
Amen.
Katika mbio hizi tumezungukwa na mashahidi. Na mashahidi ni nani?
Yes.
Wale ambao tuko nao, wale majirani wetu wanakutazama, unakimbia vipi mbio hizi?
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Je, umebeba mizigo ya dhambi?
Yes.
Je, umebeba fitina?
Yes.
Je, umebeba mambo mabaya?
Yes.
Wanakutazama.
Amen.
Hao ndio Mungu ameweka hapa kuwa mashahidi wetu.
Yes.
Usidhani kwamba hawakuoni. Kwa hivyo toa mizigo yoyote ambayo inakuzuia kukimbia.
Amen.
Toa mizigo ambayo inakuzuia kwenda mbele.
Amen.
Toa mizigo ambayo inakuzuia kusonga.
Yes.
Ukiwa umebeba mizigo katika kifua chako, ondoa, na utaweza kukimbia vyema, na utaweza kushinda mbio, na utaweza kuwa mkuu katika kiroho.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini kama hautatoa hiyo mizigo, na kuambia kuna watu ambao umedharau watakuja kukupita.
Mm. Yes. Yes.
Kuna watu ambao wameanza wokovu leo, wewe ulianza miaka 20 iliyopita, watakuja kukupita.
Amen. Yes. Amen.
Wakati ambapo wanapeana zawadi, wao wanapokea, wewe nao unawachwa nyuma, wewe unachukuliwa tu kama mshirika.
Yes. Amen. Mm.
Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie, kama unataka kuwa mshindani mzuri, weka chini mizigo, weka kando hiyo mizigo, wacha mambo ya umbea. Hiyo vitu ambavyo unashiriki haviwezi kukusaidia. Kwa hivyo toka katika mambo hayo, mizigo yote ukaondoe, na Mungu ataweza kukusaidia. Ukiondoa mizigo hiyo utaweza kushinda mbio, lakini pasipo kuondoa mizigo hiyo, mbio hizi haushindi. Kama unaenda ukiwa umebeba bagi zako zote, utashindwa pale. Wale watu ambao unaona kwamba ni wavivu katika, unajua katika mbio unaweza anza kuangalia mwenzako aanze kumdharau, huyu hawezi nishinda, huyu hawezi nishinda, najua niko na mbio.
Yes.
Kuna huyu nani, huyu mwenye amekufa juzi tu anaitwa Kiptum. Mimi na uhakika alikuwa karibu ashinde, akuje kushinda huyu Kipchoge. Nina uhakika.
Kwa sababu mimi niliona alikuwa karibu ashinde huyo. Kwa hivyo pia wewe utakuwa hivyo. Kuna mtu ambaye ameokoka jana tu, kuna mtu ambaye amekubali Kristo jana, lakini wewe umemaliza miaka 20 katika Ukristo, lakini kwa hiyo miaka 20 mambo ambayo umebeba kwa kifua chako, vita umebeba, yani masengenyo umebeba, haukubali hata watoto wa wenzako, haukubali chochote mtu anafanya.
Yes. Yes.
Wewe umebeba mizigo, na hapo nakuambia hakuna siku utashinda mbio.
Amen. Yes. Amen.
Wakati wa mapambano hautashinda mbio.
Amen.
Yule ambaye unadharau atakuja tu kukushinda.
Yes.
Yule ambaye unaona ni mvivu atakuja kukushinda.
Amen.
Yule ambaye unaona ni mnyonge katika mbio hizo ndiye atashinda. Kwa hivyo tuondoe mizigo, tuondoe mizigo.
Amen. Yes.
Ni mzigo gani ambao umekuweka hapo?
Amen.
Ni mzigo gani ambao uko nao ambao unakuzuia kukimbia?
Yes. Mm. Yes.
Ni nini ambacho kinakuzuia usikimbie?
Mm.
Ondoa mzigo huo.
Yes.
Kama ni chuki ondoa, kama ni vita ondoa, na utaweza kushinda mbio.
Amen. Yes. Amen.
Mbio za kiroho utazishinda.
Amen.
Wakati ambapo Mungu atakuja sasa kuchukua wale walio wake, wewe utakuwa mmojawapo ambao watapokelewa.
Yes.
Utakuwa mmojawapo ambao watapokea dhahabu.
Yes.
Lakini kama hautaondoa mizigo, utasumbukana katika wokovu huu.
Mm. Yes.
Utatembea katika safari hii, utatembea katika safari hii miaka na mikaka, lakini mwisho wa siku Mungu atakwambia kwamba sikujui.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Mungu atakwambia kwamba sikutambui, sitambui kazi uliyofanya, maana ulibeba mizigo, ulibeba wenzako, ulibeba vitina, ulibeba masengenyo, ulibeba madharau.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Ondoka kwangu, sikujui.
Amen.
Kwa hivyo mbona uambiwe hivyo? Mbona ukimbie na ifike mwisho unaambiwa kwamba sikujui? Mbona ukimbie na unafika mwisho bila tuzo? Wewe unajua nani ameishiriki hapa mbio? Wanariadha hapa ni kina nani? Atueleze ile feeling ya kushindwa. Umejitayarisha kushinda. Hapa hakuna wanariadha, hakuna wakale hapa. Wanariadha, kama wewe ni mwanariadha, kuna kale ka feeling ka kushindwa, yani unasikia vibaya. Kwa hivyo pia wewe utasikia hivyo katika kiroho, ile feeling utakuwa nayo kwamba mimi nilikuwa mshirika mzuri, mimi nilikuwa mwema pale kanisani The New Voice of Jerusalem, nilikuwa natoa, nilikuwa nafanya mambo makubwa.
Amen. Yes. Mm. Yes. Yes.
Lakini ukumbuke kwamba haukutoa mizigo, ukumbuke kwamba mizigo ya masengenyo haukutoa, ulienda nayo, ulikimbia nayo, na ndiposa ulishindwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mstari wa Wakorintho wa kwanza mstari wa 9:24.
Kitabu cha Korintho wa kwanza mstari wa mlango wa 9 mstari wa 24, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Je, hamjui ya kuwa wale washindao, tarudia. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Amen. Je, hamjui wapigao mbio wanapiga wote, lakini yule ambaye anashinda ni mmoja? Je, hilo unajua? Katika mbio za kiroho unajua hilo? Lazima utambue hilo, na ukitambua hilo utashinda mbio hizi za kiroho.
Yes. Amen.
Ukue ujue, yani wewe ukue kwamba mimi ndio nitashinda mbio hizi, ujue kwamba mimi ndio nitakuwa wa kwanza katika mbio hizi, lakini hauwezi shinda hivi hivi.
Yes. Yes. Amen.
Lazima utambue njia za kushinda, lazima utambue vigezo vya kushinda, lazima utambue kile kitakusaidia kushinda.
Yes. Amen. Yes.
Hauwezi shinda hivi hivi.
Yes.
Mbio za kiroho hatutashinda hivi hivi.
Amen.
Tutakimbia wengi, lakini mmoja ndiye atashinda.
Amen.
Huenda tukakimbia wana Yerusalemu wote, lakini wakati ambapo wanakuja kuchagua, atachaguliwa mmoja.
Yes. Yes. Amen.
Je, huyu atakuwa nani? Swali ambalo ujiulize. Hata Mungu akishuka wakati huu, Mungu akishuka wakati huu atakuchagua wewe.
Yes. Yes.
Utakuwa yule ambaye ameshinda mbio, na utashinda kwa njia gani?
Yes.
Nimekueleza kwamba lazima uache mizigo. Nimekueleza kwamba lazima ujue nia ya kukimbia.
Yes.
Nimekueleza kwamba lazima ukimbie ukijua kuna tuzo.
Amen.
Hapo ndipo utashinda.
Yes.
Bila kutambua hivyo, huenda yule ambaye unadhani kwamba hatashinda, huyo ndio atakuja kushinda. Katika mbio kuna mshindi mmoja. Hatujawahi kuwa na washindi wawili, watatu. Kuna mshindi mmoja. Wale wengine ni wale washindi wa kufuatia tu, lakini kuna mshindi mmoja. Kwa hivyo katika mbio hizi za kiroho pia kuna mshindi mmoja, na ni yule mshindi ambaye atakuwa amefanya kulingana na vile Mungu ambavyo anataka.
Yes. Yes.
Ni yule Mungu ambaye atakuwa mtu ambaye atakuwa amefuata sheria za Mungu. Ni yule mtu ambaye atakuwa amefuata maagizo ya Mungu.
Yes. Amen.
Ni yule mtu ambaye atakuwa amefuata kile Mungu anahitaji.
Yes.
Ni yule Mungu ambaye atakuwa ameondoa mizigo. Ni yule mtu ambaye atakuwa ameondoa kila lolote ambalo litamzuia kukimbia.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ningependa kukuhimiza kwamba siku ya leo uweze kujua kwamba tunapokuwa katika safari hii, tunapokuwa katika mbio hizi, tutambue kwamba katika mbio hizi mshindi ni mmoja, hakutakuwepo na washindi wawili.
Yes. Amen.
Kama unapigania kuwa nambari ya pili, basi wewe umepotea.
Yes. Amen.
Pigania kuwa nambari ya kwanza, pigania kuwa nambari ya kwanza, na usipiganie tu bila kitu, pigania kwa matendo.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Hata Mungu akishuka saa hii ajue kwamba huyu ndio unachukua.
Amen.
Katika matendo yako Mungu akujue, katika kufanya kwako Mungu akutambue, katika kunena kwako Mungu akutambue, katika maagizo Mungu akutambue, katika neno lako akujue.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Usiwe tu mtu ambaye anasema nakimbia.
Yes.
Kimbia na lengo.
Yes.
Kimbia ukijua kwamba utashinda.
Amen.
Kimbia ukijua kwamba utakuwa wa kwanza, lakini hauwezi kuwa wa kwanza bila kufuata maagizo.
Yes. Yes. Amen.
Hauwezi kuwa wa kwanza bila kuzingatia maagizo.
Yes. Amen.
Mkimbiaji bora ni yule ambaye anafuata maagizo.
Yes.
Mkimbiaji bora ni yule aliye na nidhamu. Kwa hivyo kama hauna nidhamu katika kiroho, huenda ukashindwa.
Amen. Yes.
Kama hauna nidhamu katika kiroho, huenda ukalemewa.
Yes. Amen.
Watachagua mwingine.
Yes.
Na kuhakikishia Mama Mboi, utaona wanachagua tu huyo, na hutalalamika. Hawezi lalamika, amekushinda mbio.
Yes.
Yule ambaye amekushinda amekushinda. Kwa hivyo pia wewe jikaze, pia wewe jikaze.
Amen. Yes.
Nimeanza kukuambia kwamba kazi ya Mungu na mbio hizi zinahitaji uvumilivu, zinahitaji kuvumilia.
Yes. Amen. Yes.
Hautashinda bila kuvumilia.
Yes.
Lazima ujitoe kwa kuvumilia, lazima ujitoe kwa kutenda, lazima ujitolee wewe mwenyewe.
Amen. Yes. Mm.
Hawezi jitolea, hawezi jitolea. Unasema kwamba umejitolea na hata kuja hapa Jumamosi hawezi kuja, hawezi kuja siku ya Ijumaa, mashirika yoyote hauendi, alafu unasema kwamba utashinda mbio.
Yes.
Wakisema kitu kidogo hivi umeshakasirika, kitu kikitokea kidogo hiki umeshanuna, na kuambia wenzako ambao unaona wako nyuma yako wataweza kukupita.
Yes.
Kama hautavumilia majaribu, kama hautavumilia mateso katika kiroho, huenda ukalemewa kwa njia, na wakati ambapo watatafuta mshindi, utakuwa yule ambaye ameshindwa.
Yes. Yes. Mm. Yes. Amen.
Kwa hivyo usikimbie ili ushindwe, kimbia ili ukashinde.
Yes.
Na katika safari hii ninataka kukuhakikishia kwamba utakapokuwa na uvumilivu na uzingatie maagizo, uweze kufuata sheria, uweze kufanya yale ambayo unaambiwa na watumishi, uweze kutenda sawasawa na Biblia, uweze kutenda sawasawa na neno, na kuhakikishia kwamba wakati ambapo watakuja kukagua washindi, wakati ambapo watakagua wale ambao wameshinda ili wakapokee tuzo, wewe utakuwa mmoja ambao ameshinda.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. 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 Amen.
Utakuwa yule ambaye ameshinda, utakuwa mshindi, utapokelewa na Bwana, utapokelewa na Mwokozi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Wafilipi 3:14. Wafilipi 3:14.
Kitabu cha Wafilipi 3:14.
Nasema hivi: nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo jambo ni kukaza mwendo, hakuna kuangalia nyuma. Jinsi ambavyo nimekuambia, yule mkimbiaji ambaye ni bora haangalii wenzake ambaye anakimbia nao nyuma, hawezi kutazama nyuma, hawezi kutazama mahali ambapo alitoka. Huenda ulikuwa mlevi, usiangalie katika ulevi huo, huo ulevi ulishatoka. Kama ulikuwa mtu ambaye alikuwa hata wakati ambapo Saul alibadilishwa kuwa Paul, hakuna mtu mbaya kushinda Saul. Initially alikuwa anaitwa Saul, akabadilishwa kuitwa Paul. Hakuna mtu mbaya kushinda Paul. Na katika Biblia hakuna mtu ambaye ameandika vitabu kushinda Paul. Kwa hivyo inamaanisha yeye wakati ambapo alibadilishwa aliweza kutazama mbele. Kwa hivyo usiangaze mambo ya nyuma. Unapokubali kuingia katika mbio za kiroho, usikubali kuangazia mambo ya nyuma. Hata yale ya kifamilia usiangaze. Hayo yatakurudisha nyuma, yatafanya wenzako wakupite, yatafanya wenzako watuzwe.
Yes. Yes. Amen.
Kama utaangalia matatizo, kama utaangalia shida katika kumtumikia Mungu, basi nakuhakikishia kwamba utaweza kushindwa.
Yes. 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 Amen.
Kama utaangalia vita
Yes.
katika mbio hizi, basi utaenda kulemewa.
Yes. Amen.
Jambo la muhimu ambalo nataka nikuhakikishie, kama utaweza kufocus mbele, kama utaweza kutazama mbele, uachane na yaliyopita, utazame msalaba wa Yesu Kristo, utazame kila ambacho Mungu alitenda, utazame damu ya Yesu, utaweza kukombolewa, utaweza kuwa mshindi, utaweza kupewa dhahabu, utaweza kupata tuzo bora katika ufalme wa mbinguni.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anakimbia ashindwe.
Yes.
Na ile kitu ambayo una ile feeling, nimekuambia kama wewe ni mwanariadha, kuna ile feeling ya kushindwa.
Yes. Yes.
Unaweza taka kulia, unaweza tamani ulie, lakini hauwezi lia kwa sababu mshindi ashapatikana.
Yes. Amen.
Hata ulie, mshindi ashapatikana.
Yes.
Ulikuwa na nafasi ya kujitayarisha, ulikuwa na nafasi ya kujiweka sawa sawa ili uweze kuwa mkimbiaji bora, ili uweze kuwa yule ambaye atakuwa mshindi, lakini haukufanya hivyo.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Kwa hivyo hauna nafasi nyingine tena.
Yes.
Kwa hivyo nafasi ni hii.
Amen. Yes.
Mbio, tuko mbioni, tuko katika safari.
Amen. Yes.
Umejiandaa vipi? Umejiweka vipi?
Yes.
Lazima tujiandae, lazima tujue vigezo vya mbio, lazima tuelewe kwamba tunakimbia mbio gani, lazima tujue wale ambao tunakimbia nao ni kina nani, lakini tusiwatazame, tutazame mbele na tutaweza kuwa washindi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Kitabu cha mwisho ambacho unakili ni Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, maandiko nasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mlango wa 4 mstari wa 7. Amen.
Amen.
Kwa hivyo huo ndio mwisho wa Ukristo, kupiga vita vizuri, mwendo kuumaliza, imani kuilinda. Kwa hivyo wewe wakati wa mwisho, wakati ambapo unateuliwa kuwa yule ambaye ameshinda, utakuwa unasema kwamba mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vizuri na imani nimeilinda. Lakini hautasema hivyo kama umeshindwa njiani. Hautasema hivyo kama umefaint pale njiani. Hautasema hivyo kama umeishiwa hewa pale njiani. Utasema hivyo ukiwa pale umepewa ile dhahabu. Utasema hivyo ukiwa umepewa shaba. Utasema hivyo ukiwa umepewa fedha. Kwa hivyo nataka nikusomee tu hapa qualities portrayed by good athletes or good runners.
Yule ambaye ni mkimbiaji bora anahitaji kuwa na nini, ama anahitaji kuonyesha vigezo vipi? Kigezo cha kwanza, focus and discipline. Focus and discipline, kuangaza na nidhamu. Kwa hivyo kigezo cha kwanza ambacho mkimbiaji bora unapoondoka siku ya leo mahali hapa, lazima ujivike kigezo cha kuangaza mbele na kuwa na nidhamu, na hapo utashinda. Kigezo cha pili, uwe na imani. Kigezo cha pili ni imani. Kigezo cha tatu ni flexibility. Flexibility, Mr. Dixon. Eh? Wepesi. Wepesi. Uwe mwepesi. Hakuna mtu ambaye anakimbia kama si mwepesi. Okay, mwili unaweza kuwa mzito, unaweza kuwa na nyama kubwa kubwa, lakini wewe ni mwepesi. Mwepesi kwa viungo. Kwa hivyo wepesi hapa tunasema nini? Katika kiroho kuna watu wepesi. Kuna watu ambao wako tayari kutumwa. Kuna watu ambao wako tayari kupewa kazi ya kufanya katika nyumba ya Bwana. Na kuna wale ambao hata hawakubali. Kwa hivyo hapo ndio tunasema kama unataka kuwa mkimbiaji bora, lazima uwe mwepesi. You must be flexible. Lazima uwe tayari kutumwa kufanya kazi. Lazima uwe tayari hata baba akisema saa hii nenda kajiweni, uende. Lazima uwe tayari baba akisema tutoke twende mahali fulani, unaenda. Lazima uwe tayari wakisema ni siku ya crusade, unakuja. Sio siku ya crusade wewe umebaki nyumbani. Sio siku ya crusade wewe ndio yule nasema nyanya zangu zinaoza. Basi utashindwa katika safari hii. Jambo la mwisho ni self control. Self control. Self control ni nini? Kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi. Yaani wewe una kiasi. Wewe mwenyewe unaweza jilinda, wewe mwenyewe unaweza jiambia hili ni baya. Najua kuna watu wengine hawawezi jiambia kwamba hili ni baya. Kwa hivyo katika mbio lazima ujue kwamba hili ni baya. Lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba hili ni baya. Lazima uwe na uwezo wa kutambua kwamba hili ninalotenda halimpendezi Mungu. Lazima ujue kwamba hili ninalofanya haliendi sawasawa na maandiko. Hiyo ndio self control. Kwa hivyo ukifanya hayo yote na kuhakikishia kwamba siku ya mwisho katika safari hii Mungu ataweza kukupa uwezo. Katika safari hii utaweza kuwa mshindi. Utakapokuwa na hizo qualities zote, hakuna siku ambayo utashindwa mbio na hakuna siku ambayo utalemewa katika mbio zako ambazo unapiga, katika mbio ambazo unaenda, ziwe za masafa marefu, ziwe zile mbio fupi, utaweza kushinda. Jambo la maana ni kutambua vigezo. Jambo la maana ni kujua kile ambacho unafanya. Jambo la maana ni kuwa na nidhamu katika mbio. Jambo la maana ni kukimbia kujua kwamba unashinda, sio kukimbia ukijua kwamba unashindwa, sio kukimbia ukitazama wale washindani wenzako. Jambo la maana ni kuondoa mizigo.
Yes.
Jambo la maana ni kuondoa vitu ambavyo vitakuzuia kukimbia, vitu ambavyo vitafanya uwe mzito, vitu ambavyo havikuachilii.
Amen. Yes.
Kuna mambo ambayo yamekutawala, kuna vita vimekutawala.
Yes. Yes. Yes.
Ninakuambia siku ya leo, wachilia vita hivyo, wachilia masengenyo, wachilia kiburi, wacha kile chochote ambacho kinakutenganisha na Mungu, na utaweza kushinda mbio.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Wacha kuangalia nyuma.
Yes.
Huenda mababu zako walikuwa wakora, huenda babu zako walikuwa wezi.
Yes. Yes.
Usitazame hilo, usitazame hayo, tazama mbele.
Yes. Yes.
Yule mkimbiaji bora ni yule ambaye anatazama mbele, ni yule ambaye anatazama mbele.
Amen. Yes.
Ni yule ambaye anajua kwamba wale ambao ninashindana nao si wapinzani wangu, wale ambao ninashindana nao si wapinzani wangu.
Amen. Yes. Amen.
Katika kiroho wapinzani wetu ni dhambi, wapinzani wetu ni shetani.
Yes. Yes.
Kwa hivyo lazima tujue kuacha dhambi, lazima tuelewe kuacha dhambi, lazima tuelewe njia za kushinda shetani, ndiposa tutaweza kushinda mbio hizi, ndiposa tutaweza kuwa washindi.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tu kukwambia kwamba ninapomalizia kwamba safari hii ni ndefu. Safari hii ni kama mbio ambazo zinaitwa marathon.
Yes. Yes.
Safari hii ninaifananisha na mbio za marathon.
Yes.
Na mara mingi marathon ni watu wengi wanaachia kwa njia.
Yes.
Mara mingi marathon watu wengi wanaanguka.
Yes.
Mara mingi marathon watu wengi wanafaint.
Yes.
Kwa hivyo tuko katika mbio za marathon. Tuko marathon ya kiroho.
Yes.
Wewe utakuwa mmoja ambaye atashinda.
Yes.
Utakuwa mmoja ambaye atateuliwa.
Amen.
Nataka nikwambie, kama utakuwa mtu ambaye amevumilia, kama utakuwa mtu ambaye amejitolea, utaweza kushinda mbio hizi.
Yes. Yes. Amen.
Utaweza kuwa mshindi.
Yes.
Utaweza kutawazwa. Utaweza kuvikwa taji.
Yes.
Utaweza kuvikwa taji la uzima.
Yes.
Wakati ambapo Mungu atachukua walio wake, hautawachwa nyuma.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tuweze kutambua vigezo hivi na tuweze kujielewa katika safari hii, safari ambayo ni safari ya marathon. Kwa hivyo ninapomalizia, nataka tu tusimame tukaweze kujiweka mbele za Bwana, tukamwambie kwamba kama kuna vitu ambavyo vinaweza kutuzuia katika mbio hizi, kama kuna vitu ambavyo vinaweza kututenga, vinaweza kufanya tukaweze kupoteza mwelekeo katika mbio hizi, Bwana katuondolee. Kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kukuzuia ili usiweze kukua mshindi katika mbio hizi, Bwana kuondolee. Ninapoimba wimbo huu tu, anza kuangaza, anza kufikiria ni jambo gani ambalo linaweza kukutenga, ni jambo gani ambalo linaweza kukuachisha, ni jambo gani ambalo linaweza kukuweka chini, ni jambo gani ambalo linaweza kukupoteza katika safari hii. Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele. Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima
wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na ulimwengu, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Sana nitenge na ulimwengu, nikaone wa milele.
Nitenge na dunia,
Yesu, nitenge na dunia. Baba, nitenge na dunia, nikaone uzima wa milele.
Baba, nitenge na dunia,
Nitenge na dunia Bwana, nitenge na
Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, tunaliinua jina lako, tunalisifu kwa mwenye nguvu na uwezo na mamlaka ni wewe.
Oh yes. Ndio Bwana.
Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana.
Asante Yesu.
Asante kwa mafundisho haya Jehova Jireh.
Asante Bwana.
Baba, ukaweza kutufundisha kuhusu Bwana hata kuwa na hata mbio za kiroho Bwana.
Oh Yesu.
Baba, nakabidhi watu hawa mikononi mwako, uwapatie ujasiri, uwapatie uwezo, uwapatie flexibility,
Ndio Bwana. Yes. Yes. Yes.
Yes.
wakaweza kukimbia mbio hizo Bwana, wakiwa wamejaa imani ya
Yes.
Yes.
kwamba watashinda katika maisha yao Bwana.
Yes.
Nakataa kila nguvu zote, njama zote za magubilisi,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
maroho yote ya giza, na yakataa na haribu, nayavunja, nayasambaratisha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kataa. Good. Yeah. Yes.
Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, wakabidhi watu wako mikononi mwako, uzidi kuwapigania Bwana, uzidi kuwawezesha Yesu, uzidi kuwaongoza, maana hakuna kama wewe Bwana.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Oh. Ndio Bwana.
Jehova Jireh, tunaharibu njama
Yes.
Kwa jina la Yesu.
zote, maroho yote ya
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
kuwaregesha nyuma wanapoanza mbio hizo Bwana, na hata mbio hizo Jehova Jireh za kiroho tunavunja, tunaharibu, tunasambaratisha katika jina la Yesu.
Yesu. Yesu. Yesu. Kuja. Haribu. Kwa jina la Yesu.
Wapatie uwezo Bwana, wapatie nguvu Bwana, wakaweze kushinda mbio hizo Bwana.
Yesu. Yesu.
Hata vipindi ambavyo viko mbele yetu Bwana, tunaviweka katika mikono yako ya usalama Bwana, utulinde, tuhifadhi Bwana, na kufika
Yesu.
Yes.
Baba tamati ya kila jambo, sifa na utukufu itakuwa ni kwako. Ni kwa Yesu Kristo nimeweza kuomba nitakuamini.
Ndio Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wakati mwingine mwema, nakaribisha praise and worship team watuongoze na nyimbo moja.
Amen. Amen. Piga tu makofi mazuri unapoenda.
Karibuni.